Okay. Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo? Ya, natumaini u mzima na unapambana vyema kutafuta mkate wa kila siku. Karibu katika chaneli yako pendwa, kipindi murua, kipindi bora Afrika Mashariki na Kati. Kama utaki kameze jiwe. Basi leo tunaangalia aina za huzuni. Huzuni yote ile uliokuwa nayo wewe, anayopitia mama yako, baba yako, dada yako, mtoto wako, ina ngazi zake. Kuna hatua. Sasa wanasaikolojia wamebainisha hatua tatu. Hatua ya kwanza ambayo huzuni inapitia ni denial. Denial ama kwa Kiswahili kupuuza. Hii ni nini? Hii ni ile hali ambayo mtu anakataa ukweli halisia wa jambo. Yaani mtu anaposhindwa kuamini kwamba jambo limetokea na ni hakika na wala sio miujiza. Basi wapo baadhi ya watu huanza kuhoji, kwa nini jambo hili limetokea? Kwa nini mimi tu? Kwani mimi nina shida gani? Kwa nini linipate mimi na simpate mwingine? Kwani mimi, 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 mimi na kwa nini, kwa nini kibao? Hali kama hiyo inaleta maumivu na huzuni ya muda mrefu. Ikitokea labda mtu amepoteza kiungo chake kwa sababu ya ajali au ugonjwa au labda kwa sababu ya vitu ugomvi labda. Kwa hiyo mtu anakuwa anajiuliza kwa nini mimi? Sasa yani mtu anashindwa kukubali kwamba hili jambo limeshatokea. Kama ajali imeshatokea, mguu umekatika bodaboda kwa sababu ya ajali ya bodaboda au nini, unaona, au labda huyu mtu nilikuwa nampenda, sasa ameondoka, ameniacha peke yangu, inabidi tu nikubaliane na hali. Sasa mtu hataki kukubali, anaanza kusema kwa nini? Kwa nini aniache? Kwani mimi nina shida gani? Kwani mimi siwezi au nini? Sasa ukishaanza kuwa hivyo, basi wewe upo katika hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili ya huzuni ni hasira. Mtu anakuwa na hasira. Anakuwa na hasira kwa nini? Sikiliza. Huzuni inaweza kumsababisha mtu kuwa na hasira kali, labda kwa madaktari kushindwa kuponya yule mgonjwa labda ambaye amekufa, labda mpenzi wake au mzazi wake. Sasa madaktari walikuwa wapi mpaka mtu anaumwa, anazidiwa, anashindwa kuokoa maisha yake? Huzuni hiyo. Lakini pia mtu anaweza kuwa na hasira kwa dereva. Dereva alikuwa mzembe mpaka akasababisha gari limetumbukia kwenye mto, au kwa sababu gari limegongana, watoto wangu wamekufa, anaanza kumchukia dereva na kumkasirikia dereva. Au wakati mwingine hasira inaweza kuwa hata kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anamkasirikia Mwenyezi Mungu. Mungu uko wapi? Kwa nini umeniacha? Au kwa nini umekuruhusu mambo kama haya yatokee? We Mungu, mbona hujatenda kazi yako sawa sawa? Au mwingine anachukia na uongozi ama serikali au nini, kwa nini serikali imeshindwa kusimamia jambo hili mpaka matatizo kama haya yanatokea? Mtu sasa anahamisha tatizo lake kwa watu wengine na anaanza kuwachukia na kuwakasirikia, na hapo anakuwa na huzuni sasa ya muda mrefu tena. Tatu na mwisho, labda hii tatu na mwisho sio kwa umuhimu, lakini ni kwa mpangilio tu wa namba. Sonona. Sonona mnajua ni depression kwa Kiingereza. Watu wengi wanajikuta katika dimbwi la mgandamizo wa mawazo sababu ya huzuni iliyopitiliza. Kuwa na huzuni sio jambo baya, bali haitakiwi kukufanya wewe ushindwe kuendesha maisha yako. Kama muda wote utakaa unaanza kuwaza na kufikiria juu ya kifo cha mpenzi wako, juu ya gari lako lililogongwa au lililoibiwa, juu ya simu yako iliyoibiwa na vibaka jana juzi, juu ya mpenzi wako aliyokuacha, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kula chakula, unashindwa kufanya mambo ya maendeleo. Wakati huo maisha hajasimama, maisha yanaendelea. Wewe ndo unakaa chini unawaza, hutaki kula, matokeo yake unaanza kuingia kwenye pombe, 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 baadaye unaanza kuwa kama kichaa, unaanza kutembea una nguo, unaanza kutembea unaongea barabarani. Yote ni matokeo ya kushindwa kujizuia baada ya kupata huzuni na kushindwa kutafuta njia sahihi ya kutoka katika tatizo hilo. Chao,